Nasikia raha sana mkuu unapokuwa nyumbani kwangu. Naomba nikukaribishe na nikuandalie chochote kile ambacho nimekuandalia kwa ujio wako. Karibu sana mkuu.
Sawa kijana wangu, usisahau kuniletea na viganja vya wajane. Leo nina hamu ya kula viganja vya wajane.
Basi sawa mkuu.
Kijana wangu, ushirikina anaufanya vizuri. Huyu ni mwanachama bora, na ndo maana nikampa uongozi. Anautendea haki.
Hiyo siri ya utajiri, nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka? Ndani ya giza kuna fumbo limefichwa. Siri ya utajiri kweli, nani ataijua?
Serikali Madevu.
Ulikwi.
Serikali Madevu.
Ulikwi.
Serikali Madevu.
Ulikwi.
Ndugu wanachama, leo tumetembelewa na mgeni mkubwa sana hapa kwetu, na huyu ni kiongozi wa juu sana kwenye chama chetu, na huyu ndiye anayefanya maamuzi juu ya chama chetu. Serikali Madevu.
Ulikwi.
Mkuu, kama nilivyokuambia leo pale nyumbani, leo tuna uapisho wa mwanachama mpya ambaye anajiunga na chama chetu, na kwa hivyo nakuomba leo uongoze ibada hii. Serikali Madevu.
Ulikwi.
Karibu mkuu.
Hili ndo linataka kutawazwa, ndo limeingia kwenye ushirikina. Sasa leo nalitawaza live. Unatawazwa leo na vibongo, unatawazwa na mizukule na majini. Tulia nkutawaze hapo. Na kutawaza leo kwa panga, kwa ncha ya panga. Na kutawaza wewe kwa bunzi. Na kutawaza kwa mjiwe au nikutawaze na msasa. Wakulungwa, wakulu, tunamtawaza huyu mwanaliamba na mfipa, mdima mdimani. Karibu kwenye ulimwengu wa utajiri. Nimeshamtawaza hapo, ila kuna masharti. Wewe inatakiwa utoke hapa. Huko utakakoenda ukikutana na kuku, mnyonge. Pita naye baruza, mnyonge. Huo ndo utajiri wako. Usicheke na kima, weka wambuzi. Hizo 45 hizo. Hizo. Paka chai. Paka chai. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya, nenda. Nimeshalitawaza hilo.
Serikali Madevu.
Ulikwi.
Mkuu, tunashukuru sana kwa kutuongozea ibada hii, na nadhani kwa leo tumeshafanikisha shughuli yetu. Hivyo tunaomba utoe neno la mwisho na kuaga wanachama ili tukaendelee na majukumu yetu. Serikali Madevu.
Ulikwi.
Karibu mkuu.
Mimi nawaagaje? Leo nina hamu ya kutawaza tawaza. Ujisikii kutawaza wewe nikutawaze? Eh? Au kuna mtu anataka kutawazwa hapa nimtawaze? Leo natawaza tu. Ni mwendo wa kubaruza tu. Au basi tuondokeni, kila mtu aendelee na shughuli zake. Sawa? Haya, ondokeni.
Hiyo siri ya utajiri, nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka?
Tajiri, nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka?
Ndugu yangu, nashukuru sana. Hivi sasa namiliki pesa nyingi sana. Natumaini mwisho wa mwaka huu kuongeza semi 2 na godauni za chakula 7.
SK, enjoy sana, tumia pesa ikuzoee, lakini zingatia masharti uliopewa na wakushi.
Kuhusu hilo kaka, ondoa shaka. Sina kauli za kusema kwamba pesa iko benki. Nasimamia protocol nilizopewa. Nashukuru sana bro. Ila kitu kidogo ambacho nilichokiandaa leo kwa ajili ya asante yangu kwako.
Ndio.
Hivi ninavyozungumza nishaandaa kila kitu. Nahitaji twende lunch tukapate kidogo. Utaonaje hapo?
Hilo limepita, hilo limeisha, ila nakukumbusha kwamba zingatia sana masharti uliopewa na wakuu, kwa sababu hii pesa ushaona matunda yake, si ndio hivyo?
Bro, narudia tena, sina kauli ya kusema pesa iko benki. Na kutoa cash to cash hivi sasa.
Anyway, gonge cheers.
Waliobaki wakitetea heshima, kila hatua mbele inaleta swali jipya. Je, utajiri huu una siri gani nyuma? Mwisho, siri ya utajiri. Siri ya utajiri. Siri ya utajiri, nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka?
Habari ya saizi?
Salama, karibu kaka.
Asante. Vipi, mama anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri tu kakaangu. Yaani bora hata nimekuona. Kamanga ameondoka hapa toka jana. Hajarudi. Na sijui yuko wapi au atakuwa yuko kwako.
Na hilo ndilo lilonileta hapa. Kakako Manga kuna kazi nilimpa akaifanye.
Sasa yeye anaondoka jamani, na anajua kabisa tunamtegemea na tuna mgonjwa hapa nyumbani. Yaani hapa toka jana wala hata tujala hapa. Hata sijui tunafanyaje kakaangu.
Kakako atarudi. Na pia kuhusu hela, ngoja nikutumie kidogo, inaweza ikakusaidia siku mbili tatu wakati anamalizia kazi.
Asante kaka.
Nitajie namba yako.
06 15 21.
Tayari imefika hapo.
Nimeiona kakaangu, asante.
Mimi ngoja niende, msalimie mama.
Aya, asante.
Aya.
Siri ya utajiri, nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka?
Unaweza ukaniambia hicho kitu ambacho ulikuwa unahitaji kuniambia?
Mimi nilikuwa na shida kwamba unisaidie na shida na pesa. Tunajua ndugu zetu nyie mmeshajipata, alafu si bado kama vile unavyoona tulivyo.
Unajua vijana wengi wanafikiria maisha ni rahisi sana. Pale ambapo anamwona mtu ana majumba, ana magari mazuri, anaishi vizuri, huwa wanafikiria ni rahisi zaidi. Lakini yote inatokana na nia na usubutu. Pia inahitaji kupambana. Sio nia tu na usubutu. Pia inahitaji kupambana. Mimi na imani wewe ukipambana huwezi ukafeli, utakuwa na maisha mazuri na utaishi vizuri. Usitamani haya niliokuwa nayo mimi, maana niliokuwa nayo mimi ni mazito. Sidhani kama unaweza kuyavumilia.
Ni kwamba ndugu yangu, mimi naomba unisaidie tu. Angalau nyinyi mnapataje hela? Afu tumehaso wote, tumehangaika. Afu wewe sasa hivi uko vizuri, unaona ndugu yangu.
Maisha yana siri kubwa na kila mmoja ana siri ya maisha yake. Nikikupa siri zangu mimi, sidhani kama utaweza kuvumilia na kukaa hapo ulipokaa.
Mimi navumilia ndugu yangu. Kwa shida nilizo nazo, navumilia.
Unaona hizi mali zote?
Wewe bwege. Wewe mbona unataka kutoa siri za kambi? Si siri za chama hizo unataka kutoa.
Hamna mkuu.
Huo mama huo. Wewe mtoto wa kiume, kaza, kaza kijambio. Una kaba eh. Unajizima data eh. Wewe hujui kama mambo yetu sisi ni siri, haitakiwi mtu yote kujua.
Sio hivyo, sio hivyo mkuu unavyofikiria.
Mtoto wa kiume unakuwa mbea mbea. Wewe mama huo. Unakuwa kiambwata. Sasa basi. Kwa sasa nakusamehe. Endapo ukirudia na kuadhibu, napita na uhai wako, napita na roho yako. Chapwa mwendo wa ngili mkia njiwa. Unatoa siri, utafinywa na chayo himaya hii.
Asante mkuu, asante. Asante. Na kuahidi sitakuja kurudia tena, na ili halitakuja kujirudia tena. Nitakuwa mtiifu na kutunza siri za chama chetu, maana chama chetu ndio kimenipa maisha ya chama chetu ndio kimenifanya mimi natamba, chama chetu ndio kimenifanya mimi navimba. Kwa siwezi nikatoa siri za chama chetu. Unaona matatizo ulisababishia sasa?
D7.
Kaa chini sasa, unasimama unaenda wapi sasa?
Naomba niondoke.
Kaa chini, wewe unataka kujua maisha yangu. Ulikuwa unataka kujua maisha yangu. Unaenda wapi sasa?
D7 naondoka.
Njoo sasa, unaenda wapi? Nini tena? Nimefanya nini? Naona kabisa naenda kuonekana mjinga. Naonekana sifai kwenye chama. Yale yote ambayo nilikuwa nahitaji naona naenda kuyapoteza hivi hivi. Nimeonekana mjinga mbele ya mkuu. Nimefanya nini?
Siri ya utajiri, ukweli ukifichwa, siku moja utaonekana.
Sasa kuku nitamkuta wapi jamani? Bora tu nirudi nyumbani.
Siri ya utajiri nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka? Ndani ya giza kuna fumbo limefichwa. Siri ya utajiri kweli, nani ataijua?